Maziko haya. Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM kaka yetu yuko hapa, lakini pia mwanamuziki mkubwa wa hip hop hapa Bongo Tanzania Shetta yuko hapa. Heshima yako kwanza.
Salama kaka, habari gani?
Safi kabisa, na pole sana kwa msiba.
Pole ya kwetu sote. Ni msiba mkubwa kwa wanafamilia, lakini msiba mkubwa kwa wanatasnia ya habari, ni msiba mkubwa kwa vijana wa mjini wa Dar es Salaam.
Taarifa ya msiba mwenezi uliipata ukiwa wapi na ilikugusa kwa kiasi gani?
Taarifa msiba nimepata jana jioni wakati nafanya maandalizi ya tamasha langu la marafiki wa Samia na CCM, ambapo MC walikuwa awe Maimartha Wajese. Kwa nilipopata jambo lile, kwanza mshtuko kwanza ulinipata kwa sababu nilijua tu sitaweza kumpata MC ambaye nimemkadiria kwa sababu nafahamu karibu ya Maimartha na Dida. Kwa hiyo msiba huu umekuwa ulinitingisha kiukweli. Kwa hiyo hata event yangu leo ilibidi nibadilishe MC kwa sababu aliyekuwa asingeweza kuperform. Lakini la pili ni msiba ambao ni wa shemeji yangu. Dida ni mke ni mtalaka wa ndugu yangu Omari Kumbilamoto, mstahiki meya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo umenigusa kwa namna nyingi. Lakini la tatu, mimi ni katibu wa siasa na uenezi ambaye nashughulika na mambo ya habari. Dida kama mwanahabari tumefanya naye kazi pamoja katika tasnia ya habari. Kwa hiyo ni msiba ambao umenigusa. Lakini la mwisho kubwa sana, Dida ni mwana Dar es Salaam.
Pole sana.
Asante sana.
Kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa, kama chama kimejipangaje kwa mkoa wa Dar es Salaam?
Tumejipanga vizuri na niseme tu leo tulikuwa na mkutano mkubwa huo wa marafiki wa CCM na vipenzi vya Dr. Samia. Tumezindua slogan yetu inayosema Dar es Salaam tunasepa na kitaa, we huogopi. Na ulikuwa ni mkutano mkubwa sana ambao unahitaji kipindi nije kule Global nieleze lililokuwepo. Kwa hiyo tuandae kipindi Global, alafu nitafika kuliweka jambo hili sawa sawa.
Karibu sana.
Kama unakumbuka kuna kipindi chetu ambacho kiliahirishwa kwa sababu nilikuwa ninaumwa. Basi kiandaliwe sasa kipindi. Niko tayari na nguvu tele.
Basi haina shida. Nimeshukuru kusikia.
Nashukuru sana, poleni sana.
Mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam ndivyo alivyohitimisha mazungumzo mimi na yeye, lakini pia sijazungumza na mwanamuziki wa hip hop Shetta. Pole kwa msiba.
Asante sana kaka.
Na taarifa hiyo iliipata ukiwa wapi Shetta?
Nimeipata niko nyumbani kwa kweli. Niko nyumbani na nimeona tu kwenye vyombo, kwenye hizi TV online, Instagram, social media. Ni habari ya kushtusha kwa kweli, kwa sababu hakuna mtu yote aliyokuwa anafahamu kwamba hata ana taarifa kwamba Dida labda anaumwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni habari ya mtu yoyote kushtuka. Kaka vipi? Unaendelea? Alhamdulillah. Haya kaka. Na vitu kama hivyo, yes.
Kwa ufupi sana Shetta, hapa hapa kidogo tu, labda Dida ulikuwa ukifahamiana naye, nini kilichokuwa kina connect kuwa pamoja?
Dida, unajua kuna vitu unaweza ukasema ni story za kila mtu akiwa ametangulia mbele zake, ni kusifiwa kusifiwa kusifiwa, lakini hii ni sifa ya ukweli kutoka kwa Dida. Ni mtu ambaye mimi kila nikikutana naye ni mtu wa furaha. Ni mtu wa furaha, ni mtu ambaye nacheka tu, umenielewa? Na linapokuja jambo la serious, yeye alikuwa anampenda sana Kaila. Ananiambia mimi mtoto wangu, yani unani-inspire sana kwa malezi unayompa, especially wewe mwanaume, lakini the way mnavyopambana, unampambania na nini. Kwa anampenda, anakuwa anamzungumzia sana Kaila tukikutana. Mimi na stories zetu zilikuwa sana Kaila na stories zingine za hapa na pale. Si unajua mjini tena mnacheka kidogo mna nini.
Na Shetta unasifiwa kwa malezi mazuri kwa mtoto wako Kaila, lakini pia hata marehemu Dida ameonyesha jinsi ambavyo alikuwa akimlea mtoto wake. Unadhani hicho ndicho kilichosababisha labda muwe mna bondi?
Kabisa kabisa. Na yeye nafikiri ana mtoto wa kike. Kwa hiyo ilikuwa tunazungumza kuhusiana na mambo ya watoto, yeah.
Tofauti na hicho ambacho watuambia, labda ni kitu gani ambacho labda unaweza kukisema leo watu walikuwa wakifahamu alichokuwa anakifanya marehemu Dida Shaibu?
Mimi nimependa katika mambo ya tasnia the way alivyokuwa anapambana, especially katika kabla hajajiunga na kituo cha Wasafi huko nyuma alipokuwa alikuwa anapambana sana na mziki wa taarabu.
Ndio. Times FM.
Mimi ni mwanamuziki, nipo kwenye sanaa, lakini napenda mziki mzuri. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Dida katika sanaa Katika kurudisha mziki wa taarabu kwenye mainstream, watu wauzungumze. Nafikiri yeye ana chachu moja hapo ambayo amesababisha vituo vingine vya habari kupiga mziki wa taarabu sana, kwa maana ameufufua. Kuna kipindi ulikuwa umekufa kabisa. Katika kitu ambacho kwenye sanaa atakumbukwa ni hilo, lakini mambo mengine katika habari, mwandishi wa habari mzuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ana nafasi yake. Yeah.
Nikutakia jioni njema yako.
Basi mambo vipi?
Pole kwa msiba.
Nashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, amekuwa leo dada yetu ametangulia mbele za haki na tumekuja kumsindikiza na safari yake ya mwisho.
Mimi binafsi sitaki nikutambulishe jina. Kwa wale wanaokutazama kwenye tamthilia mbalimbali wanakuwa wanajua majina mengi mengi ambayo unayatumia, lakini wewe unataka kuitwa nani?
Mimi napenda kuitwa Stanley Msungu, ila wao wanapenda kuniita majina ya kazi ambayo nafanya, Thomas Madevu, Jokali, Senator Msungu, majina mengi ambayo yanawapendeza.
Na taarifa ya msiba walikuwa mtangazaji wa Mashamsham, kipindi cha Mashamsham kwenye radio ya Wasafi FM, ulipata ukiwa wapi?
Nilipata niko set kazini, niliona kwenye mitandao. Sasa kwa haraka haraka nikaona ni habari za rumors tu, kwa sababu tumezoea rumors. Juzi nimesikia rumors ya mwingine, sio nani kafa, sio nani kafa, nikaona inawezekana ndio vile vile, ibidi nirudi tena kwenye official hizo social media za kazini kwake. Nikaona wameposti kweli, ikawa serious, nilishtuka kwa sababu mimi binafsi sikusikia akiumwa, kwa sababu sikuwa karibu naye, kumbe alikuwa anaumwa. Kwa hiyo niona kitu cha kushtukiza. Namfahamu sister ni mtangazaji, lakini sisi watu wa tasnia ya maigizo tunafahamu kama mwigizaji. Kwa sababu mwanzoni alikuwa mwigizaji, wanafahamu alikuwa Kaole pale, alikuwa ni watu ambao wanaanza na inspire watu wengi sana kipindi kile, kwa wenye kumbukumbu. Lakini kwa hiyo tumekuja kumsindikiza dada yetu, ametangulia. Kikweli wanaofanya naye kazi na watu wa karibu tunajua namna gani wanajisikia sasa hivi.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu wewe, alikuwa ni mwanamke wa namna gani Dida?
Dida ni mcheshi, mtu anapenda kutania watu. Sio mtu wa kukaa na kitu, ni mtu ambaye ukiona jambo lake umeenda tofauti anamalizana na wewe, yani hivyo hawezi kukaa na kitu moyoni, na imani itakuwa hivyo hivyo kwa watu wengine. Sababu mimi kwa upande wangu ndio ninachokijua kwake. Lakini kingine ni mtu ambaye anapenda ubunifu kwenye shughuli zake zozote ambazo anazifanya. Ni lazima akae kwenye kitu chake. Kama anafanya kitu hicho hicho, basi lazima akiongezee ubora wa namna gani anaweza akakifanya ili watu waweze kuona kitu kipya kila siku.
Ni kitu gani sisi hatukijui, natamani tukijue kupitia wewe kuhusiana na maisha aliyokuwa akiishi Dida? Mshawahi kufanya kazi, mshawahi kufanya chochote kile kizuri, basi kizungumze.
Mimi binafsi yeye kufanya naye kazi ya kwenye huku upande wa uigizaji, sijafanya naye kazi huku, lakini tulikutana katika shughuli za kijamii mara nyingi, ndio maana naweza nikaelezea vile yeye alivyo, ila kiukweli ni mcheshi. Kwa sisi hapa tunajua tukikutana naye hapa na pale, hata pale ofisini kwao tunapoenda, ni mtu mcheshi, mtu wa watu. Hata kwenye uigizaji wanafahamu ambao tulikuwa wanafanya naye kazi zamani. Hata sisi watu tumekuja, kuna vitu tulikuwa tunapata kutoka kwao wakati wanatufundisha pale Kaole.
Asante.
Shukrani sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.